Elewa? Ndio chukue na hapo kule ndani wachukue sasa mpira.
Kutoa hela kazi. Sana.
Hapa ninaye Duchu ambaye amekuwa ni mchezaji ana historia nzuri, na tukiangalia kule alikotoka timu ya Simba, lakini leo tumeona yupo Geita Gold. Labda Duchu, tuzungumze na Watanzania kufuatia mchezo wa jana ambapo ninyi kama Geita Gold mlikuwa mnaumana na timu ya Dar es Salaam Young African kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani. Pengine mchezo wa jana unauzungumziaje?
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa mchezo ulikuwa mzuri, nadhani watu wote waliona, japo matokeo hayakuwa upande wetu, lakini sio kitu kwa kuwa Watanzania wameona, kwa sababu tumeenda tumecheza mpira, tumefuata maelekezo, lakini ndio hivyo tukazembea nafasi moja wenzetu wakatumia, ndio mpira. Ila mechi ilikuwa nzuri kwa aliyetazama, aliyekuwa uwanjani nadhani ameona. Na sisi tulijitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini tulifikia hapo tulipofikia.
Tuzungumze sasa maisha ya ulikotoka, lakini pia maisha ya Geita ukiwa kama mchezaji, kuna utofauti gani?
Utofauti upo mkubwa kwa sababu Simba ni klabu kubwa, Geita ni klabu ambayo inaanza. Kwa lazima kuwa kuna utofauti. Simba inacheza mashindano ya kimataifa makubwa, Geita ndo kwanza huu mwaka wake wa kwanza. Kwa hiyo kuna utofauti lazima uwepo kwenye mazingira. Yaani kwenye kila kitu lazima utofauti uwepo.
Mchezo wa jana watu wengi wamezungumza bana, Geita kwa mpira walioucheza, na tulitegemea kwamba wao wataibuka mabingwa katika mchezo huu kwa sababu mlimiliki hasa mpira nafasi kubwa. Nini kimepelekea hasa mkapoteza? Kwa sababu wengine wameenda mpaka kudiriki kwamba Geita mechi hii wameiuza. Imekaa vipi?
Hamna, kwa sababu haya mambo hata wakati sisi tunaenda kwenye mechi haya mambo tulikuwa tumeyasikia. So si ikabidi tu tufanye kazi ambayo, kwa sababu mimi nalipwa na Geita kwa sababu ya kucheza mpira. Mimi silipwi na mtu yoyote, nalipwa na Geita kwa sababu ndio sehemu yangu ya kazi. Unaona, so hayo maneno yapo kwa sababu sijajua yanatokana na nini, lakini nadhani wenyewe jana wameshuhudia. Na sisi tulikuwa tumekubaliana kwamba tuweze tukatafute point 3. Unaona, japo bahati haikuwa kwetu na nafasi tumekosa ni nyingi sana. Kwa sababu ukiangalia Yanga wao wamepata nafasi 2, moja wametumia, moja wamekosa. Lakini sisi tumepata clear nafasi 5 clear yani. Lakini ndo mpira, kwa sababu football ndio iko hivyo. Unaona, leo unaweza ukafunga, kesho usifunge, it's okay.
Brother Kevin Nation, mambo vipi?
Poa poa.
Okay, tuzungumze sasa mchezo wa jana, umeuonaje mechi yenu kati ya Dar es Salaam Young African pamoja nani Geita?
Mechi ilikuwa nzuri kama ulivyoona, sema katika mpira kuna matokeo matatu. Sasa tumepata moja ya matokeo katika mpira. Tunasema kusema tunashukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu wanasema huwezi kubisha, huwezi kupingana na matokeo yalivyo.
Tuzungumze Yanga waliwawini wapi, lakini kwa sababu sehemu kubwa ya mchezo ule ninyi mlionekana kuutawala. Yanga waliwini wapi hasa mpaka wakapata matokeo?
Mimi naweza nikasema kwenye dakika za kwanza tulikupoteza umakini, ndio maana walipata goli kupitia nahisi ni hata dakika ikuisha. Yani ile mpira umeanza tu tulikuwa bado hatujawa well organized, ndio maana wakapata goli, lakini from there tumekaa tumekuwa organized, ndio maana unaweza kuona mpira wote muda wote tumeumiliki sisi. Kwa hiyo tunachosema Yanga wametuzidi kwenye yale maamuzi ya haraka. Ni mchezaji, akili tu ya mchezaji kwamba kapata nafasi ni moja tu kaitumia na ndio imeweza kuwapa ushindi.
Na hapa tunaye Amos Charles Kadikilo ambaye ni mchezaji kutoka Geita Gold. Brother, mambo vipi?
Poa mambo.
Okay, tuzungumze sasa kufuatia mchezo wa jana umeuonaje, lakini baada ya kuona mkiwa kama wachezaji, wapi Yanga waliweza kuwazidi mpaka mkaweza kupoteza mchezo wa jana?
Kwa game ya jana Yanga hakutuzidi sehemu kubwa sana, lakini wao wametumia nafasi ambazo walipata. Sisi tumetengeneza nafasi nyingi lakini hatukuweza kuzitumia, lakini hawakuwa wametuzidi kwa sehemu kubwa sana Yanga. Ndio.
Mitaani sasa watu wanazungumza kwamba Geita Gold kwao ni Geita, Dar es Salaam Young African kwao ni Twiga na Jangwani. Mmeleta mchezo Mwanza. Vipi kuhusu mashabiki ambao ni wa Geita hawakufika hapa, lakini pia wengine wameenda mbali na kusema kwamba mchezo huu Geita wamepewa chochote? Unazungumziaje hii?
Katika mpira hayo maneno ni yapo tu na huwezi ukampangia mtu cha kuzungumza. Kwa hiyo mashabiki huwa wanaongea vile ambavyo kila mtu ana feel kuongea. Lakini swala la kubadilisha mchezo kutoa kule kuleta hapa kwa hoja ambazo uongozi walitoa, naamini zilikuwa ni sahihi kuwa Uwanja ambao tunautumia kwa saizi haukuwa unakizi uwezo wa kubeba mashabiki kama wewe mwenyewe uliona jana. Ndio, kwa sababu uwanja ambao tunatumia nyumbani, ni kweli mashabiki wa Geita haijawapendeza na wao walitamani waone Yanga wakiwa wanacheza kwenye uwanja wao na wao wafurahie uwepo wao, lakini haikuwa vile. Kwa hiyo ni kuongea maneno yale pia inatokana hata na hizo sababu ambazo nimekuelezea.
Ninyi kama Geita, ndoto au matarajio ni yapi hasa kwa msimu huu?
Ya, matarajio makubwa kwa Geita Gold msimu huu ni kumaliza kwenye nafasi za juu. Ya, kumaliza kwenye nafasi za juu. Hayo mengine ni matokeo tu ambazo timu yoyote inapata matokeo, kufungwa, kudraw. Kwa hiyo ni matokeo ambayo sisi hayatushangazi na haina maana kuwa yatatufanya sisi turudi chini, lakini yanatupa morali zaidi ya kuzidi kuangalia ni wapi tulikosea, ni wapi tunatakiwa kurekebisha ili tuweze kuwa juu zaidi.
Anaitwa Amos Charles Kadikilo, mmoja ya wachezaji ambao wanafanya vizuri kabisa katika ligi kuu ya soka Tanzania bara kutoka Geita Gold kutoka mkoani Geita. Bado tunaendelea na stori za hapa na pale katika kambi waliofikia wachezaji wa timu ya Geita. Hapa tunaye technical director Lucas Mlingu ambaye yeye ndio mkurugenzi wa idara ya ufundi katika timu hii ya Geita. Na brother, mambo vipi?
Salama, habari gani?
Salama kabisa.
Ndio.
Okay, naomba sasa tuzungumze kufuatia mchezo wa jana. Siku ya jana tumeona mchezo mkubwa kabisa ukipigwa katika viunga vya jiji la Mwanza ukikutanisha Dar es Salaam Young African kutoka Twiga na Jangwani Dar es Salaam, lakini pia Geita Gold kutoka mkoa wa Geita. Mkiwa kama Geita na mkurugenzi wa idara ya ufundi katika Geita, mlizidiwa wapi kiufundi na Yanga?
Labda nianze kwa kusema ilikuwa mechi nzuri sana, mechi ambayo hatujutii matokeo kwa sababu katika kila kitu kuna positive issues ambazo watu mnajifunza. Kwa hiyo kupitia mechi ya jana tumepata funzo, ndio maana tunasema hatujutii, tumejifunza kupitia mechi ya jana. Na mechi ya jana tumeingia tukiamini tunakwenda kucheza na timu kubwa, timu ambayo ina performance nzuri katika mechi nyingi, wameperform vizuri consecutively na hawajafanya vibaya tangu ligi imeanza. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda kukutana na timu ambayo tunaamini ni timu ambayo iko kwenye performance nzuri na timu bora. Kwa hiyo tumekwenda tukiwaheshimu. Pamoja na kuwaheshimu, lakini pia wao walikuwa wanajua kama wanakutana na Geita Gold. Geita Gold ambayo inaingia kwenye mechi yao na wao ikiwa haijapoteza almost mechi 7 nyuma. Kwa hivyo pia tulikuwa kwenye mwenendo mzuri wa mechi zetu na tulikuwa kwenye wakati mzuri. Kwa hiyo ilikuwa mechi nzuri sana. Matokeo ndio matokeo ya uwanjani kwamba utashinda, utafungwa, utatoa draw. Unfortunately jana tumepoteza mechi. Kwa hivi wamepata nafasi, wame seize the chance. Tumetengeneza nafasi zaidi ya 5 ambazo hatukuzitumia. Kwa hiyo nikisema tumejifunza, maana yake tumejifunza kwamba katika big matches kama hizi, once unapata chance you seize the chance. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio ilikuwa ime make the difference.
Mazungumzo baina ya wachezaji pamoja na mkurugenzi idara ya ufundi yametamatika. Kutoka Lake Zone Hotel ilipo kambi ya Geita Gold, naitwa Sebastian Salum, Smile Media.